Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Fi suhuri barakatun, katika daku pana baraka. Kula daku ni baraka. Faqad jaa fi lhadithi lmuttafaqi alayhi, imekuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, na maana muttafaqun alayhi ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku ni baraka, nasi twazitafuta baraka. Kumbe moja katika baraka ni kula daku, na hili la kula daku ndilo lililotofautisha kati ya saumu yetu wa sauma man qablana, na saumu ya waliokuwa kabla yetu. Wako katika wanavyoni walosema tofauti ya saumu yetu ni hili la kula daku tu, fi qauli llahi taala kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo wale ambao ni kabla yetu limetajwa la kufunga, na sisi twafunga na wao walifunga. Wa shari'atu man qablana shar'un lana, na sharia iliyokuwa kabla yetu, waliopewa kabla yetu, kwetu sisi ni sharia, iwapo halikupatikana la kupinga ile sharia au la kuhalifu sharia ambao ni kabla yetu. Kwa hivyo saumu kabla yetu watu walifunga na sisi twafunga. Tofauti moja iliyozungumzwa ni hilo la kula daku. Kwa hivyo ummata Muhammad wameambiwa kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, katika kula daku ni baraka. Fa fi hadha alhadithi amrun bitasahuri, katika hadithi hii pana amri ya kula daku. Wa huwa alaklu washurbu wakta sahari, ni kula na kunywa wakati wa kula daku. Tayib, limadha? Istidadan lisiyami, kwa ajili ya kujiandaa na saumu. Wa dhikrun lilhikmati min dhalika wa hiya hululu lbaraka, na kutajwa hikima katika hilo ni hili la kushuka baraka. Na mtu hajitengi na baraka, mtu hufuatia lenye baraka, hasa ikiwa imekuja ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baraka sasa ni nini? Walbarakatu maashara saimin, na baraka enyi kongamano la wafungaji. Hiya nuzulu lkhairi lilahi fi shay, ni kushuka kheri za ilahi, ni kushuka kheri za Mungu katika kila kitu. Kheri za Mungu zikishuka katika kila kitu, ndiyo hiyo baraka ya Mungu iliyoshuka kwenye kitu. Kwa hivyo na zishuke baraka za Mungu kwenye hili la daku, tusimamapo sisi wafungaji wa kuwa na umuhimu wa kula daku, ili tusizikose baraka za Mungu. Wathubutuhu fihi, na kuthubutu kwake kwenye jambo. Na jambo hapa ni hilo la kula daku, ndiyo maana ya baraka. Walbarakatu kadhalika, baraka hivyo hivyo, tani ziyadata fil khairi wal ajri, yamaanisha ziada ya kheri na ujira. Kwa maana baraka Ni ziada ya kheri, kheri nyingi na ujira mwingi upatao kwenye tendo unalolitenda, hususan kwa kuwa haya yazungumzwa ndiyo yapatikanao mno ama sana katika mwezi wa kheri ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kullu ma yahtajuhu alabdu min manafii dunya wal akhira, na baraka ni kila analohitajia mja katika manufaa ya dunia na akhira. Na sote twayataka manufaa ya duniani na twataka zaidi manufaa ya akhira, kwa sababu ndiyo maisha ya kudumu, na hapa duniani maisha ya kukatika, lakini twataka manufaa yake na twataka saada ya dunia na saada ya akhira zifuatwe zile nyasila za kukupeleka kwenye makusudio. Walbarakatu, na baraka, inama takunu min Allahi, baraka zatoka kwa Mungu. Baraka zinakuwa ni zenye kutoka kwa Mungu, ndiye mwenye baraka. Wala tanalu, wala huzipati hizo baraka illa bitaatihi azza wa jalla, isipokuwa kwa kumtii yeye mwenye nguvu aliyetukuka, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Lakini wa mimma yulhadhu ala baadhi saimin, linalolahidhiwa linalopelelezwa kwa baadhi ya wafungaji, annahu la ya'bahu biwajabati suhuri, la yahtamu, hana umuhimu. Baadhi ya wafungaji hawana umuhimu wa chakula cha daku. Wako wafungaji wengi hawana umuhimu wa chakula cha daku, wakisha kufuturu ile tulozea ni futari baada ya swala. Maana ukitaja kufuturu, si wengi wanaoelewa kuwa kufuturu nkule kuifungua saumu au kwa kusikia adhana kwa wakati wake, lakini sisi utafsiri kufuturu toka ni udogo wetu ni baada ya swala ya magharibi, tushafungua mwadhini tena kwenda kupakia kila aina ya chakula, ndio ile siku cha futari. Sasa hapa sema linalopelelezwa kwa baadhi ya wafungaji ni kwa kuwa hawajali kwa hiki chakula cha daku, wala bitaakhiriha, wala kuichelewesha kwake. Farubama tarakaha albatta, huenda wakaacha kula daku kabisa. Mtu akisha kufuturu tena kwamba mimi isha kufuturu basi, huwa ni moja kwa moja. Na wako ambao hawataki kuikosa ibaraka, wakiinuka pengine wakana tembe moja ama tatu za chende na maji, wakapiga mswaki, maasalam. Warubama tanawala taama fi muntasafi llail, na huenda akala chakula nusu usiku, wako katika wafungaji. Au qabla an yanama, ama kabla hajalala akafunga kabisa, nishakula daku mimi sitaki kuinuka tena. Imma li khawfihi min adami alqiyami, ima kwa kuogopa kwake kuwa atakunyuka, sio akilala akawa ni jumla, basi akala mapema. Au liraghbatihi fi naumi fatratan atwal, ama kwa raghaba yake, kwa bidii yake ya kutaka kulala kipindi kirefu. Au liqillati mubalatihi bisuhur, ama kwa uchache wa kujali kwake, uchache wa kujali kwake kwa hilo la daku, wa barakatihi, na baraka zake, au lijahlihi bidhalika, ama kuujinga wake, ama kutofahamu, kutoelewa kwake, kutokujua kwake hilo. Wa hadha khalalun yambaghi lisaimi talafihi, na hili huu ni upungufu Shekh, ni mpungufu ambao inampasa mwenye kufunga kutadaruki ili usipatikane upungufu huu. Lima fihi min mukhalafati sunna, kwa yaliyomo katika mtu kuikhalifu sunna. Wa hirmani barakati suhuri, na kunyimwa baraka za daku. Ni haki tutadaruki. Fahariyun bisaimi an yatasahara, ni haki sana kwa mwanadamu ale daku, kwa mfungaji ale daku ni haki. Wa an yuakhira suhurahu ila ma qubaila alfajri, Na aicheleweshe daku yake mpaka kabla alfajiri. Walau kana suhuru qalilan, ave atakula hata kama ile daku ni kichache, kitu kidogo tu. Kwa nini? Lima fi dhalika min alkhairati walbarakati alazima, kwa yanayopatikana katika hilo la kula daku, kheri nyingi na baraka kubwa sana. Wallati sayati dhikrun lishaiin minha fi lhadithi alqadim, na ambazo itakuja sehemu katika hayo katika mazungumzo yatakayofuata mbele katika hivi vikao, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Bidiika usikose kheri hii, na bidiika usikose baraka kama hizi, kwa kula japo kuwa ni kichache kwenye taimu takiwa, ili tupate baraka za daku na iwe tumeifuata ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kutuambia kuleni daku, katika kula daku ni baraka. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.